Vipi tena?
Wewe unaishangaa sana.
Wewe hela umeipata wapi?
Sasa ndio swali gani la kuniuliza hili? Mimi si mwanamke kama nimetoka kudanga huko.
Simaanishi hivyo. Asubuhi nadhani nilikuhadisia kama nimeibiwa ndani 30,000. Katika zile 150,000 zilizokuwa ndani, hii hela ilikuwepo, na ndio maana nakuuliza hii hela wewe umeitoa wapi?
Kijumbe, oh, kijumbe.
Lakini mbona unielewi? Mimi nataka tukae tuongee.
Tuongee nini sasa?
Yaani hapa uondoke hapa.
Nimekwambiaje mimi nakwenda kazini katika shughuli zangu. Wewe unataka mimi nifanye nini?
Nimekwambia tunataka tuongee, tuyamalize.
Tuongee kitu gani?
Kwa nini wewe hutaki kunielewa kwa nini?
Muda usiku kucha mimi na yeye tuliko ndani, kwa nini tusingeongea?
Wewe ndo mume wangu, utabidi tukae tuweze kuyazungumza. Kwa nini sasa ndo unaondoka?
Tuzungumze nini saa hizi? Umenipikia chai hapa, nimekunywa vile vya kutosha.
Mzembo.
Nani nimeshiba? Umeelewa vizuri? Sasa ninatoka, tumelala wote kitanda kimoja, tumelala hata tena hatukulala hata mzungu wa nne.
Jamani.
Tumelala kabisa hivi vizuri.
Hebu naomba nielewe kwanza. Naomba tukae tuzungumze mume wangu. Hebu nielewe. Hapa ndani utoki leo. Utoki.
Sasa unanikunje?
Unataka nikufanye nini?
Hebu niambie shida yako ni nini?
Mume wangu, mimi na wewe tunakaa humu ndani. Wawili tu, wawili. Hizo pesa zangu ndani kila siku naibiwa, nani anazichukua? Kama sio, yani mimi na wewe tu humu ndani tunakaa. Pesa zangu ndani kila siku zinaibiwa. Na kila siku nikikwambia mume wangu naomba tukae tuyazungumze kuhusiana na hili, hutaki kabisa kunielewa. Unajua mimi nifanyaje?
Sasa wewe mimi ndo mwizi, si ndio?
Sio kwamba nakuhisi wewe ndio mwizi. Hapana. Ila nimekwambia hivi, pesa zangu naibiwa. Na kila siku nasema mume wangu naomba tukae tuyazungumze kila kinachonitokea mimi, lakini hata unijali. Unafuata mambo yako, unaona kama mimi sijui naongea nini, unaondoka. Unasema umechoka. Unajua mimi ni mwizi nani kama sio wewe?
Sikia nikwambie mwanamke. Mimi siwezi kuchukua pesa zako. Wewe nichukue pesa mkono wa kushoto niweke mkono wa kulia. Kwani inaingia akilini?
Kwa humu ndani kuna mizimu inabeba pesa.
Angalia vizuri pesa zako unaweka hapo mwenyewe. Mimi sijachukua hela yako bwana.
Jamani, kwa hiyo mimi ni mjinga wa akili kwamba sitambui nini nafanya napokuja kukuambia pesa zangu naibiwa, na kila siku, sio leo tu. Kila siku nakwambia pesa zangu zinaibiwa.
Mimi sijakwambia kama wewe mjinga. Umeelewa vizuri? Ninachokuomba, pesa zako ziangalie kwa umakini. Labda umekosea kuweka sehemu. Umeona? Kwa wasiwasi wako wewe mwenyewe labda. Labda umeweka chini ya godoro, umetoa umeweka kwenye kabati, kwenye majagi. Mimi siwezi kujua swala hilo. Umeona? Alafu sasa hii tabia hii ya kukaa baada tuzungumze ndani, tunakuja kuzungumza nje huko. Unakuja kunidhalilisha mbele za watu. Eh?
Jana sijakwambia ukaniambia umechoka unahitaji kulala.
Kwa hiyo wewe uje unapea hapa nje unidhalilishe mbele za watu, si ndio?
Hey. Kama mambo ya kuzalisha nje umeyataka mwenyewe. Nilikwambia tukae ndani ukanigomea. Hapa nje umetaka na majirani wote watasikia hii kitu.
Hivi unajielewa kweli mwanamke?
Vizuri.
Unajielewa eh? Sawa. Sasa ishia hapo hapo. Shilingi ngapi pesa yako ilipotea?
Shilingi 9,000.
9,000.
Unashangaa nini? 9,000 sio pesa. Ha?
Sasa basi nakwenda kazini. Nikirudi huko sasa mimi nakuletea pesa yako. Na ninaposema hivyo, sio kama nakurudishia hela yako ukajua kama mimi ndio niloiba. Ah ah. Nawajibika tu kwa vile mimi mume wako. Sio, umenielewa vizuri? Mimi naondoka, sitaki tena kelele. Na nitakaporudi hapa nikute tayari.
Sasa wewe nenda uendako. Nenda huko usirudi bila pesa yangu. Na humu ndani leo sipiki kitu chochote bila hiyo pesa.
Kama mimi naacha hela humu ndani, basi patapikwa humu ndani.
Yaani nenda uzungukapo, nenda urudi na pesa yangu.
Sasa usinikomalie, usinikomalie sawa?
Yaani wewe mzee wewe. Lakini kama hizo pesa nikigundua unabeba wewe, utajuta.
Sasa utanifanya nini?
Utajuta nakwambia.
Mimi nyumba yangu ya urithi, utaondoka wewe hapa?
We mzengaeka, mzengaeka.
Nini bwana? Nini?
Nini hiyo vipi?
Kulala tumelala wote humo ndani. Tumeamka wote. Chai umepika wewe, nimekunywa na naondoka. Mzengaeka, Mzengaeka.
Shida nini?
Wewe usiku unataka tuongee. Wewe usiku unataka tuongee. Ukirudi unaenda kuoga na kimbilia ndani kulala. So wewe.
Kwa hiyo mimi nimekuwa mwanga usiku kucha nikeshe tu.
Tukae, kuna muda mke na mume wanatakiwa wakae wazungumze vitu vya msingi. Nataka tuongee. Mzee Ngaeka, humu ndani mimi naibiwa hela za watu za mchezo.
Kwa hiyo mimi ndo mwizi?
Simaanishi hivyo. Namaanisha ndani tunakaa mimi na wewe, hela zinakwenda wapi? Nimekusanya ya jina la kwanza 150,000. Kuingia kutoka na kuta zimebaki 110,000, 40,000 hamna. Jina la pili nimeweka 150,000, nimekuta 30,000, nimeondoka baki 120,000. Leo hii nimekuta hela imechukuliwa tena. Bwana wewe vipi? Namuuliza nani kama sio wewe na ukaa na wewe ndani?
Wewe mwanamke jiangalie. Wewe mwanamke jiangalie.
Nijiangalie nini?
Juzi wiki iliyopita ulikuwa na shughuli Mburahati kwa Mama Juma. Hela ya kijola ulitoa wapi? Shughuli ya Kimara sijui wapi huko Malamba Mawili ulienda. Na wewe ni mtunzaji mzuri sana kwenye shughuli za watu. Umekata vijola, sare za kanga, sijui nini. Hela ulitoa wapi? Usichukue hela za watu kwa kufanya shughuli. Utaumbuka mwanamke.
Mzee Ngaeka.
Nisikilize, nisikilize. Na hapa hakuna hela ya kodi utakayoambulia kulipa madeni.
Mzee Ngaeka, nisubiri nikwambie. Mimi hapa ni kijumbe maarufu, watu wote mtaa huu wananijua. Sijawahi kumdhulumu mtu hata siku hii moja. Lakini mchezo huu toka niuanzishe naona shoti zinaingia ndani. Kila mchezo cha mchezo hela ndani zinapungua. Tafuta tafuta nijazeni wape watu hela zao. Mzee Ngaeka, hela za watu nakwambia. Usiniponze.
Usininyosha kidole. Una uhakika kama ndio uchukua hela? Sasa nisikilize.
Tunakaa mimi na wewe, nani achukua mwingine?
Labda mizimu ya kwenu uko Rufiji ndio walikuja kuchukua hela. Wewe mpumbavu nini? Sasa nisikilize nikwambie. Hayo mambo yako ya kunihisia wizi mimi sina tabia hiyo. Umenielewa? Mwaka wangapi mimi na wewe tuko kwenye ndoa?
Ndio nakushangaa mwaka huu umeanzaje?
Mimi ndio nakuibia.
Tunakaa mimi na wewe, hatuna mjukuu, hatuna mtoto, nani anaiba?
Kwa nini usiangalie humo ndani ukapekua vizuri kama umeweka chini ya godoro, sijui kwenye mti, sijui kwenye mto, sijui kwenye nini? Nenda kaangalia mwenyewe.
Kwa hiyo hela zingine naweka hapa, hela zingine naweka hapa. Kati hela zimetimia, nimezihesabu zimetimia. Hela ninazonunua vijora ni hela zangu mwenyewe. Hazihusiani na mchezo Mzee Ngaeka.
Au sio eh? Basi itakuwa mizimu ya kwenu Rufiji ndio waliochukua hela. Pumbavu sana.
Mzee Ngaeka, hela zangu nazitaka nakwambia wewe mzee.
Toka zako, sina hela mimi. Na nasema hivi, uwe utaratibu wako kuniona mimi mwizi, sasa utajijua mwenyewe mshangi.
Wewe mwizi.
Kwenda zako, mwizi mwenyewe.
Mwizi. Na hela zangu utazilipa Mzee Ngaeka, nitafanya chochote.
Nasema hivi unitishi.
Utakuja kujutia Mzee Ngaeka nakwambia. Yaani wewe nitakufanya kitu wewe mzee wewe. Hela za watu zitakudhuru Mzee Ngaeka nakwambia. Wewe nengeneka tu. Kuna kitu unanitafuta mzee lana wewe. Mzee kama ana matatizo gani jamani? Na nani sasa atakuwa mwizi kama sio yeye? Hii nyumba hii, kiboko.
Kijumbe. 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 Kijumbe.
Shoga, mkona mwenyewe unamalizana hapo mwenyewe.
Mwanamke wa mazingira shughuli.
Ila shoga yangu, hivi leo ndo unakuja kuchukua ile pesa yako?
Yaani hapo ndo namalizia kaeka zangu, nitoke kuosha vyombo nikafanya usafi chumbani kwangu nikachukua hiyo hela.
Sasa shoga yangu, unaonaje uje kesho jioni uje uchukue pesa yako?
Yaani hela yangu kachukua kesho jioni, kesho kutwa asubuhi kwa misingi ipi? Wanaume kwa kijumbe. Au wewe ndo mfuasi wa kijumbe unipange mimi muda kwenda kuchukua hela yangu? Kama unavyonijua hela yangu ishapigia hesabu, yaani nikitoka hapa shoga yangu kali yako kwenda kununua vitu vyangu vya ndani. Yaani kachukua kesho, kesho kutwa liweje?
Shoga yangu, mimi nimekuomba tu. Maanake hapa mimi sijapeleka pesa huko kwa kijumbe. Ndio maana nimekuja kukuomba ili kesho uje uchukue pesa yako jioni au kesho kutwa asubuhi njoo uchukue pesa yako kesho unapata kitu chako.
Yaani wewe unacheza kweli? Sikuelewi shoga. Yaani hapo ninavyokuambia nikitoka hapa kwa kijumbe. Kwa kijumbe shoga Kariakoo. Sijui unanielewa, sina baya. Sina keka ndogo ndogo. Hapo kwanza nadaiwa kodi. Ndani sina dressing table mule shoga yangu makeup yenyewe napakaga. Yaani natokaga hapa nje ndo nijiangalie kwenye simu siwezi.
Sasa shoga yangu, unajua nini? Mimi pale nyumbani naishi na mume wangu tu, wawili tu. Yaani kila siku nikiweka pesa zangu mle ndani zinaibiwa. Na sio kwamba nilikuwa sina nia ya kukupatia pesa, hapana. Inaibiwa pesa mle ndani, ndio maana nimeshinda kumpatia pesa.
Ila mume wangu amesema anakuja. Katoka, anakuja ataniletea pesa na hakikisha kesho jioni utakuwa nayo pesa yako.
Shoga yangu mambo ya mumeo, mambo ya nani yanihusu? Yaani kiufupi shoga yangu, unaona leo umekuja mguu mbaya. Yaani leo umeingia sehemu pasipoingilika. Nimechoka kuchukua hela nusu nusu. Safari ya kwanza nimepata 110,000, 40,000 sijapata. Mpaka leo nadai sijapewa. Safari ya pili nimepata 130,000, 20,000 sijapata. Leo hii unaambiwa uje utoe laki hela tu kwa kijumbe nikachukua chakula. Yaani hii mbona mimi nikitoka hapa ikifika zamu yako ya kupokea fasta tu mimi naenda pale. Kwani mimi mwembele na naokota tu ndani nafanya fanya hivi natoka. Shoga yangu mimi sikuelewi. Yaani leo nikitoka hapa ndo kwa kijumbe. Ndo utajua umepeleka hujapeleka. Yaani unaona utakunikatisha mudi niache hata hivi vyombo niondoke niende kwa kijumbe wako. Kama una story shoga, fungasha nenda. Ila leo hela yangu cash naihitaji. Mume kitu gani? Yaani mambo mume wako unaniambia mimi. Na ndio maana mwanzo naishi single afu maisha yangu anaenda lele lele mambo la la. Sijui unaelewa. Wewe na wewe mume mimi mambo yenu yanihusu. Sijui unaelewa? Leo hii kachukua hela mume mmoja unaniambia mimi. Haya mengine unaniambiaga utajua unaenda kuipatia wapi. Ukatoe jicho ukatoe sikio, mimi sio kazi yangu.
Ehe. Vipi tena? Mbona tumechana kichochoroni hapo? Kuna nini tena?
Mwenzako nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa na nini tena?
Mwenye ndani hata sielewi, mimi nishachoka. Kila ninavyoweka hela za watu lazima nizikute pungufu.
Sasa hizo zinapotea potea vipi?
Mimi sielewi. Afu tena isitoshe hela zenyewe za mchezo. Juzi nimeweka hela kwa jina la kwanza nimeweka 150,000, nimekuja kuikuta 110,000. Nimeweka 150,000, nimekuja kuikuta 130,000. Leo hii ninavyokuambia nimeweka 150,000, nakuja kukuta 120,000.
Sasa lakini ndani mule wewe si upo wewe na mume wako tu.
Ndio
Yaani pale wewe huna mjukuu wala huna mtoto. Sasa anachukua nani sasa hizi hela?
mwenyewe nashangaa, yaani najiuliza, naumiza kichwa, sipati hata majibu.
Wewe nawe wakati mwingine unamlea lea tu yule bwana. Yule mume wako umwambie afanye kazi, sio kaza kukaa kijiweni tu, kaza kunywa kahawa tu. Vikombe 6 7 mpaka 8 kwa kunywa kahawa yule hatari.
Ah, ushaanza.
Ah. Ha?
Ushaanza kuharibu mada.
Ah ah. Siwezi kuharibu mali, lazima nikwambie ukweli. Wewe unamuhimiza na yeye pia awe anafanya fanya kazi.
Mimi nimekuita hapa tuje kuongea, sijakuta uje kumsimanga mume wangu.
Sawa.
Unamsema tu yeye hadi mwenyewe najisikia uchungu kweli.
Basi tusameheane kwa hilo. Sasa shilingi ngapi kwanza lenyewe?
30,000 tu. Mbona umeshtuka hivyo?
30,000? Sasa tena kachukua au kavua? Maana jua kuna kuchukua kuna kuvua huyu.
Ha, wewe niache tu.
Maana huyu kavua.
Niache navurugwa, yaani kichwa kichote kinawamba.
Hey. Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Naomba unielewe kitu hiki kimoja. Hapa nilipo mimi hapa na shilingi 9,000 tu.
Nakusikiliza.
Sawa, kama na shilingi 9,000 mimi natoka na kwenye mishemishe zangu. Nikifika sehemu nitakurushia shilingi 21,000.
Mwenzangu jitahidi.
Wala usione wasiwasi.
Na hali ngumu nitadhalilika.
Hey, maana
Nipe tu 9,000 mwenzangu nitadhalilika. Mwenyewe namjua vizuri, asante.
sawa. Basi ndio hivyo, na umimize mume wako basi yule.
Wewe tena uking'ang'ania jambo.
Kama ruba.
Kijumbe, oh, kijumbe.
Shoga yangu wapi tena?
Shoga yangu kumekucha. Kunengenekana dunia na watu wasiojielewa na kujitambua. Leo shoga yangu nimekuwa kungwi, leo naenda kumfunda mwali.
Wapi?
Kijumbe shoga, kijumbe. Kuna mwingine wa kufundwa safari hii zaidi ya kijumbe.
Unaenda kufanya nini shoga yangu wa kijumbe?
Namdai hela yangu ya mchezo. Mara ya kwanza kanipa nusu, nimetulia.
Mara ya pili kanipa nusu. Safari nasikia atakunipa nusu. Ndo nanyanyua mguu hapa namfuata hela yangu sitaki nusu.
Kwani mpaka leo hujaacha huo mchezo shoga yangu?
Sasa kumbe nitaenda wapi? Na tobo ndo lobaki lile. Mwanzo mimi eka eka zangu unazijua, hela yangu napata kwa ugumu. Na dunduliza dunduliza 200 zangu naenda kuziweka pale.
Mwenzako mimi nimeacha mchezo huo muda mrefu sana shoga yangu. Sababu sitaki eka eka. Yaani sitaki kabisa eka eka na huo kijumbe. Maana huo kijumbe ni mgaigai sana. Nashangaa wewe mpaka leo unapambana unaendelea kucheza katika huo mchezo. Wewe kama ni usumbufu.
Kwa kuacha shoga yangu sio kweli. Yaani ni ususe mkole. Togwa sijalinywa. Yaani mpaka nikanywe togwa huku ndo yani ndo wa mkole na uache. Yaani hii shengesha leo kwanza usinipisi. Ngoma nataka niende nikampe vidonge vyake. Kama kazi ya kuwachezea nyinyi msijua kuongea sio hapa. Mimi ndo siwa shoga. Tena siwa kweli. Na nimezaliwa sijatemwa. Hela yangu ninapopata kwa ugumu leo nifanyie pesa pesa. Shoga yangu kwanza niache niende. Nikitoka huko nitapitia kwako na kuja kukupa mkasa kamili. Yaani leo hiyo aimeze, aiteme hata kuikojoa ikojoa lakini hela yangu anipe.
Mimi ninapokujua shoga yangu na wewe tena ulivyo na mdomo. Hey, naona kabisa wewe kijumbe safari hii atakoma. Maana kujua vizuri wewe una mdomo na utamnyoosha kweli kweli. Ila mimi mwenzio siwoga sipendagi kelele. Ndio maana nikaamua kuachana huo mchezo kabisa. Na kama akikupa hiyo hela ya mchezo shoga yangu, mimi nakuomba tu uachane naye. Mimi mwenzio nimehamia huko kwenye mambo ya mikopo. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mjumbe, ni kijumbe wa katika huo mchezo wa mikopo. Kwa hiyo ukihitaji na mimi naweza kukuunganisha kwangu shoga yangu. Achana huko kwenye sehemu ya ugaigai. Nitakuingiza bila wasiwasi.
Shoga yangu mimi kaka za mikopo siziwezi. Ile kaeka ile gigi hiyo ukikosa rejesho shoga mtu kaingia ndani kachukua maisha yangu wenyewe najua mwenyewe. Ndani kwangu unavolala najua mimi ninavyoamka najua mimi leo hii nikaenda kuchukua kigodoro shoga yangu mimi sitadhalilika. Ndio maana nanengeneka huku kwa mama Kijumbe.
Hamna shoga yangu. Hamna. Yaani kwenye mkopo mimi madam ndio kijumbe hautapata shida. Huku kwenye mikopo huku hamna hata shida yani. Ni barua yako serikali za mtaa basi na shahidi wako. Yaani utapata shida kabisa shoga yangu. Wewe achana na hiyo kijumbe, huyo kijumbe mgaigai. Njoo huku kwenye mkopo shoga yangu. Mkopo ndo habari ya mjini sasa hivi.
Basi sawa shoga yangu. Ila ngoja kwanza nikalifanye jambo langu. Nikitoka kwenye jambo langu nakuja kukupa mkanda. Kama nitaingia kwenye mkopo, kwenye asa au kwa ushadamu nitakuja kukwambia. Ila leo kwanza ngoja nikampe burudani. Hii Azam TV burudani kwa wote tena bure.
Na angalau sijakang'olewa meno.
Subiri niende.
Sitaki kuwa shahidi.
Wakuling'oa jino mimi nani? Badala ya Undertaker anakuja Siwa. Ila sasa hivi ugomvi wa ngumi hamna, ni ugomvi wa maneno. Akiweza tutaendana, akishinda tutaingia huko. Ukiweza kujibishana na mimi sisokee, uwezi pita kushoto pita kulia. Baadaye huko.
Haya sawa.
Yaani bora nilivyokukuta mtu mzima ovyo. Yaani hapa huu mguu unavyoona mamangu, nimekuja hapa kufuata hela yangu. Maana za chini chini nimesikia hela yangu haijakamilika. Yaani kwa safari sikubali. Mara ya kwanza 110,000, mara ya pili 130,000 20 hujanipa. Safari hii unipe 120,000 tena 30,000 hamna. Shoga yangu hata sielewi. Yaani hapa nataka langu full. Na hapa ninavyokuambia nimekuja leo nimepoa kama mkojo wa asubuhi. Sasa vuta picha kwa mkojo wa mchana. Harufu bui mtaa mzima angejua. Nipe changu mama niondoke.
Kwanza tuanzie hapo hapo. Huyo kuja kukwambia wewe kwamba huku kwa kijumbe kuna hela nusu nani?
Aloniambia shoga yangu hata sio lazima umjue. Kwani unaishi peke yako humu ndani? Au unadhani huu mtaa mzima watu watakunyima mpaka maneno? Watu wanakunyima kula tu mamangu ano. Lakini maneno hata ukitaka dunia nzima unayapata. Sijui unaelewa.
Kwanza nikwambie, hela hapa kila siku kijumbe hela inachukuliwa saa 11. Wewe kilichokuleta saizi nini kama si umbea? Ilo bwato ulolibwata saizi ulisubiri uje kulibwata saa 11, mimi pressure sitaki. Sawa?
Hapo sasa naona umeingia kwenye pointi. Sasa nikwambie, sijui nikuite mamangu, sijui nikuite nani, sijui.
Utajua mwenyewe.
11 juu ya alama nikija hapa shoga yangu, changu keshi. Isipungue hata senti 5.
Ah, usinipige kelele.
Ya, na kelele ndo nishapiga na cha kunifanya huna.
Tena nakwambia, haya maneno yaishie hapa hapa. Nikisikia vijumbani huko utanijua mimi nani, nakwambia.
Alafu jina langu aka Siwa, sio Siwa Kombolela, huyu Siwema. Kama Za Google utalipata kamili na ndo naondoka.
Nisikilize nikwambie, hizi habari unazijua wewe tu. Sijachezesha mchezo hata siku moja ukaja mtu akanipigia makelele kama hivyo.
Sasa mimi ndo nitakuwa wa kwanza kupiga kelele. Yaani sitaki kujua wewe nyani au ngedere.
Nakwambia kabisa.
Hela yangu niikute. Sijaikuta shoga. Mtaa huu wote utajua kama mimi mama Mgaigai. Na tena sio mama Mgaigai. Yaani hiyo hela taka usitake, kwa kuinya, kwa kuikojoa au kwa kuitema hela yangu niikute. Naenda. Kama ukijua hii namba sio mtoto 2000.
We usinitishie amani, nakwambia. Tena nisikilize kwa makini. Unawezekana ikaja saa 11 na usipate hela kabisa. Wewe unanijua mimi vizuri.
Hivi unanijua vizuri mwenyewe.
Na mimi unanijua vizuri.
Mimi mtoto 2000. Yaani hiyo 11 nikija hapa usinipe fuone, naenda kujazia shazi hapa. Watu wote watakuja kukimbilia kama kuna msiba.
Utaongea kwa mdomo na hela sikupi. Wewe usitaki kuniharibia siku. Mimi mchezo nimechezesha siku nyingi, nazeeka nao. Na sijawahi kupata makelele kama hayo. Wewe unaazimu nini? Umevurugwa.
Kijumbe, oh, kijumbe.
Bwana mkubwa, Bwana Zomboko.
Naam.
Mimi bwana nimekuita hapa, kuna jambo linanichanganya nyumbani kwangu. Mke wangu kila siku analalamika pesa zinapotea. Sasa mimi kila nikijiuliza, humu ndani tuko watu hawa wanne, mimi, wewe, mkeo na mke wangu. Huyu mwizi anatoka wapi? Sasa nimekuita hapa kwa kuwa wewe ni mtu mzima mwenzangu, ili tushauriane hapa. Huyu mwizi anatoka wapi? Sijui kama mwenzangu, maana mwezi uliopita ulikwenda kwenu Rufiji. Usije ukaenda huko umeenda kuchukua vijini vyenu vya chuma ulete, maana ni wandengereko na wajua sana watu wa kusini. Sasa nataka uniambie hapa ukweli kabisa, pesa za mke wangu zinapotea poteaje? Na kwa nini zipotee? Na kwa nini mke wangu?
Unasikia? Wewe mimi umeniita hapa mimi kama ndachota au umeniita hapa mimi kama mwizi unanishutumu, mbona sikuelewi?
Hivyo unajitambua kweli?
Ninajitambua vizuri sana tu yani.
Kwa hiyo mimi kamanda Chota simjui, au hiyo ofisa sungusungu mimi sijui, vituo vya polisi mimi sivijui.
Aha.
Nataka kujua mwizi anayeiba pesa za mke wangu ndani nani, hali ya kuwa ndani tuko watu wanne.
Sawa. Na mimi nalifikisha la kwangu. Mimi mwenyewe ndani huko. Mke wangu kila siku anaibiwa pesa.
Ngoja kwanza. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi siku zote kama mke wako anaibiwa hela?
Nilikuwa wapi? Mimi mvumilivu, mimi mvumilivu.
Kwani mvumilivu wa nini? Kwenye wizi kuna uvumilivu hapa? Bwana wewe sikiliza, usinichanganye. Tena usinichanganye Zomboko.
Na mimi pia usinivuruge.
Wewe unajifanya mjanja?
Mimi sio mjanja. Mimi sio mjanja. Mimi ninaelewa. Wewe ndio kushtakia.
Mimi sijakushtakia, nimekwambia kwamba tuulizane hapa, nimekuuliza kama mtu mzima mwenzangu. Hela mke wangu anaibiwa, nani anaiba hela?
Shusha kisukari. Mimi mwenyewe ndani mke wangu anaibiwa hela kila siku. Kwa hiyo sasa mimi na wewe sasa ndio tukae tuchunguzane humu ndani. Kama wewe au mimi. Au wewe mwenyewe unaweka vibaya hela zao.
Kwa hiyo mimi ina maana wewe unanilipa kodi mimi, sawa? Alafu mimi nije niibe hela, nimuibie mke wangu, hiyo itakuwa akili matope. Sasa nisikilize bwana, usinichafue. Usichafue kabisa.
Sio ulichafu. Mimi mwenyewe nakwambia kabla usinivuruge. Wewe sio kuchafuliwa na mimi mwenyewe hapo sitaki kuvurugwa.
Kwa hiyo unajifanya unaniletea ujanja wa kambale kuteleza kwenye maji.
Mimi sieti ujanja, mimi sieti ujanja.
Zomboko. Wewe unajifanya unajua?
Nyinyi Waluguru mimi nawajua tabia zenu nyinyi.
Sawa, sasa si unajitia ujanja wa kambale kuteleza kwenye maji. Tulia, nitakukomesha wewe na mke wako.
Mimi utanifanya nini?
Nasema utajua pumbavu zako.
Utanifanya nini? Wewe mimi utanifanya nini bwana?
Toka huko usinichanganye.
Hela unaiba mwenyewe ndani.
Na utahama hapa, pumbavu zako.
Hela unaiba mwenyewe ndani sijui mimi siami.
Utahama, nakwambia hapa utahama.
Mimi siami.
Unahama nyumba yako.
Hata kama sio ya kwangu, nyumba yangu mimi iko mfukoni.
Nyumba yako yako. Nyumba yako iko mfukoni, kapange huko.
Nyumba yangu mimi iko mfukoni. Popote mimi naenda.
Nenda huko Rufiji.
Wewe vipi bwana? Usinitishe bwana. Wewe usilete mambo ya Kiluguru bwana wewe bwana.
Ndio nishakwambia utahama.
Mimi pesa yangu iko mfukoni, mwenye nyumba iko hapa mfuko. Sawa? Acha mambo ya kijinga jinga bwana wewe bwana. Unitishe kwa nyumba yako hii hapo. Wewe vipi bwana? Tuheshimiane wakati mwingine bwana. Hao ndio unaiba ndani umwela wewe bwana.
Haya bibi, wewe ilikuwaje? Kuyatoa maneno ya humu ndani kuyapeleka nje ilikuwaje? Umetoka hapa umeenda kwa Suwema kwenda kumwambia hela yake ya mchezo haijatimia. Ilikuhusu nini wewe?
Mimi huyo?
Wewe
Aka, hata sio mimi.
Suwema alijuaje kama hela zake za mchezo humu ndani hazijatimia wakati wewe ndo tunaishi wote humu ndani? Na wakati mimi naongea na mume wangu wewe upo ndani, na maana ulikuwa unayasikia yale maneno, ukaenda kumwambia Suwema kwamba 30,000 imepungua kwenye mchezo, sio wewe?
Kweli mimi nimetoka kwenda kwa Siwema, lakini lengo langu lilikuwa sio hilo.
Mimi lengo langu nimwambie aje kesho achukue pesa kwa sababu sijakugea mimi pesa ya kuja kumgea yeye.
Asije leo kuchukua hela yake vipi?
Sasa kosa langu mimi hapo ni lipi?
Ungemwambia hayo asingekuja kusema kwamba hela yake ya mchezo haijatimia. Umeenda kule kusema na yaombea kwamba hela yako ya mchezo haijatimia, ukienda leo utakuta hela nusu, inakuhusu nini kama 30,000 haipo?
Hayo.
Na ukitizama wewe mwenyewe mmoja hapo hujalipa hela.
Nimemwambia hivyo ili asije kuchukua pesa. Mimi pesa zangu ndani zimeibiwa. Ningekupa nini hiyo pesa na yeye angekuja kuchukua nini?
Nimeibiwa?
Nimeibiwa pesa ndani.
Bei gani?
Shilingi 9,000.
Makubwa. Mimi nina wasiwasi na hii nyumba. Hivi ninavyokuambia, mimi mwenyewe nimeibiwa 30,000. Na sio leo tu. Kuna siku nilikuwa nimekusanya hela za mchezo 150,000, nimeikuta shilingi 40,000, nimekuta 40,000 yote imeondoka, nimekuta 110,000. Sasa hivi nimeibiwa 30,000. Sijui unanielewa vizuri?
Au hii nyumba ina chuma ulete hii.
Inawezekana. Inabidi tujibawabu sana, maana tutafanya kazi isiyokuwa na maana hapa. Mimi leo hii natafuta hela nijazie hela Suwena nije kumpa. Mwenyewe kaja hapa moto kaniambia jioni akija anaitaka hela yake. Ukaitafuta hiyo hela ya watu ya leo unipe. Maana umeshaenda kuchokoza moto kule. Sasa usingeenda wala wewe Suwena leo asingekuja kudai hela yake hapa. Mimi nataka hela ya watu, umenielewa vizuri?
Kijumbe, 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 Kijumbe. Kijumbe, Kijumbe, Kijumbe. Kijumbe, oh, Kijumbe.
Mlembo. Niambie mtoto.
Sasa mbona umechelewa hivyo kuja jamani?
Ah, mpenzi wangu. Si unajua tena michakato ile kuzunguka mwendo wa buibui bana, imepita huko imetokea huko.
Wewe tena.
Lakini si nimewahi.
Hebu kwanza.
Eh?
Wewe tena.
Eh.
Mambo ya mihangaiko hangaiko yako hata yananichosha. Alafu nimekuta muda mrefu kweli.
Au sio? Mtoto unajua utanimaliza wewe.
Sasa sikia, tusiwe na maneno mengi.
Eh?
Si unajua nilichokuitia jamani.
Sasa mimi nimekuwa mfalme njozi bwana, wewe si ndio pa kuniambia baby, my dear. Eh?
Wewe tena.
Eh, eh.
Sasa sikiza, unajua uko kwa mke wako nadaiwa. Na mke wako alivyonikalia hapa kooni, yani hata kuema siemi.
Na yule mdengeleko kwa kuongea kama kafunga redio mdomoni.
Wewe acha. Yaani sasa sikiliza.
No. Eh.
Na rafiki yangu yule sio anakuja kuchukua pesa. Itabidi nipeleke kwa mkeo ili akija achukue pesa yake. Sasa naomba nifanyie babangu. Yaani hapa sielewi, nishachanganyikiwa. Yaani hapa nipo fanya kwanza basi.
Hey. Na mimi nilivyokuwa nimejilegeza kama mlenda. Yaani unajua mimi unachochekesha mpenzi wangu kitu kimoja. Yaani wewe mimi nikiwa na shida mimi nikikwambia bwana basi na mimi leo angalau nataka nikapige chafi ya oh sio. Lakini wewe utafanya nini sasa mzengaika na mimi ndo nishakufa kwa mtoto kama wewe jamani.
Hakuna kwa kwenda wewe.
Au sio eh? Alafu mimi najiuliza wewe yule Zomboko unampendea nini eh? Mtu yenyewe mpaka kabebe magunia eh?
Hebu tuachane na hizo basi. Fanya basi.
Alafu unajua nina mpango wa kumpandishia kodi mmeo. Sasa wewe nikipandishia kodi wewe akihama unabaki.
Hey.
Au sio? Wewe umesikia? Ilikuwa na 30,000 hapa. Sasa cha msingi wewe kwanza kamata hii. 20,000 nimeenda kulipa madeni. Ila sasa unajua gari dume lako likilala linakoroma kama nani. Mimi leo nitakachokifanya leo ukisikia mlango wa nani wa uani ndio kwa choma.
Sawa, nitasiwasi.
Au sio eh?
Basi ngoja mimi niende.
Ah.
Niwahi sasa.
Sawa unawahi, lakini mume mpenzi wangu hata
Basi ngoja.
Marhaba mtoto.
Kijumbe, oh, Kijumbe, oh, Kijumbe.
Shoga yangu. Mbona umependeza hivyo? Vipi?
Shoga yangu, hapo unaponiona hapa navunja kikoba leo.
Mambo ya kuvunja vikoba tena. Na mnavyopendeza kama mmetoka Marekani.
Unajua mimi kijumbe shoga yangu, naenda wima wima hapa na wahi kwenda kusanyisha vitabu vya watu huko.
Sasa mbona unapita ima ima hivyo? Unashindwa hata kuingia ndani kutusalimia shoga yangu? Kama hatufahamiani na nyumba ajili, yani kama nyumba uifahamu.
Sina hamu na nyie kabisa yani. Yaani niingie humo ndani sina hata hamu na nyie kabisa. Mlichonifanyia siwezi kusahau.
Nimekufanyia nini? Kitu gani tulichokufanyia tena wewe?
Dhuluma mlionifanyia na kijumbe wenu huyo sina hata hamu naye. Alafu leo nina bahati sana yani kukutana na nyie. Nimekutana na wewe, alafu nimekutana na Siwa huko.
Siwa mkutana naye wapi?
Anakuja kwako.
Shoga, kama ni hivyo ngoja niingie ndani. Yaani kama nakuona huko ndani huko ulivyo. Sawa, tutaonana siku nyingine. Shikamoo dada.
Marahaba, kwema?
Kwema. Habari za hapa?
Safi za ulipotoka huko.
Uko nzuri. Nakuletea hiki hapa kitu.
Afadhali. Maana mwenyewe sasa hivi anaifuata hela yake ninavyomjua yule bibi. Tena niipeleke ndani nikaunganishe na zile hela zingine.
Tushamalizana hapa. Vipi tena? Wewe unaishangaa sana.
Wewe hela umeipata wapi?
Sasa ndio swali gani la kuniuliza hili? Mimi si mwanamke kama nimetoka kudanga huko.
Simaanishi hivyo. Asubuhi nadhani nilikuhadisia kama nimeibiwa ndani 30,000. Katika zile 150,000 zilizokuwa ndani, hii hela ilikuwepo, na ndio maana nakuuliza hii hela wewe umeitoa wapi?
Wewe usianze kunichanganya. Hiyo hela ilikuwaje vipi yani? Kwa hiyo sasa wewe ushakuwa mtu wa benki, sasa unazijua hela wewe. Kama zinafanana.
We usiniambie majibu, naijua vizuri hii hela. Mume wangu, hebu njoo mara moja. Zifanane. Hii hela mimi naijua vizuri. Naijua sina alama hii hela. Hii hela ina alama. Hii hapa unaziona hizi alama hizi.
Kijumbe, oh, kijumbe.
Kuliko
Hebu iangalie hii hela.
sasa niangalie, si 10,000 mke wangu. Wewe ina maana hujui kama 10,000.
Mimi nasema hii 10,000, lakini nikwambia nimepotea na shilingi 30,000. Katika zile 30,000 zilizopotea na hii hela ilikuwepo.
Kwa hiyo wewe mkaguzi kutoka
Odi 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 odi. Za saizi.
Salama.
Aya, mama mjumbe, mama nani kikoba, sijui mama kikundi, mama nani, mama nani ndo nimekuja. Nimefuata changu mama mida hii.
Umetukuta hapa tuna mazungumzo, kaa kwanza chini tusikilize tunaongea nini na pia ndio udai.
Sasa mimi nikaa chini, mimi familia yako. Maneno yenu mazungumzo yenu mimi yananihusu. Mimi kuja kufuata changu niondoke, ya mazungumzo yenu mimi mtaendelea.
kwanza wewe mama samani, wewe mama samani. Kwani hiki kikao mimi kinanihusu?
Kikao gani?
Hiki.
Kinakuhusu, nilikuwa nataka tujadili hela. Na ndio maana nimekuita, ningekuwa kuhusu hiki kikao wala nisingekuita.
Kwa hiyo hii hela tuijadili, kwani wewe ile umetoa wapi?
Yaani kanipa bibi huyu hapa huyu. Hii hela
Sawa, sasa ulikuwa unamdai?
Katika zile 30,000 zangu zilizopotea na hii hela ilikuwepo, na ndio maana nauliza hii hela yeye kaipataje?
Kwa maana hiyo unataka kuniambia huyu aliingia chumbani ikachukua hela yako.
Ndio tumuulize wote kwa pamoja.
Kijumbe.
Sielewi.
Nipe kwanza mimi keshi yangu niondoke, afu nyinyi muendelee na kikao chenu.
Bibi wewe ndo tunazizungumzia hizo pesa zako hapa, umesikia?
Karibu kwanza, kaa chini hapa. Maana
Nazungumzia hizo pesa zako, sizungumzie kitu kingine chochote. Nazungumzia hizo pesa zako. Punguza papara, mtoto mdogo. Kaa hapo unisikilize. Hela yako utapata. Kwanza kaa unisikilize. Kwani nimekwambia sikupi? Wewe una vituko wewe. Kama huo mchezo umeweza kuchezesha mimi leo au jana.
Mume wangu karibu. Karibu.
Vipi?
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Kwema jamani.
Hapo mwenzangu hata huo ukwema hakuna.
Sogea huko tukae.
Jamani, Suwema utanivunja miguu mwenzio, mbona una fujo?
Yote umeyataka wewe, ungempa mapema hela yake. Haya yote asitoke. Kwanza
Ndio mwambie mwanamke wako.
Nyamaza kwanza. Haya babu, nyamaza. Shemeji, wewe iangalie hii hela. Iangalie hiyo hela.
Jamani. Si cha 10 shemeji.
Ndio cha 10. Mimi asubuhi ndani nimeibiwa hela zangu 30,000. Katika hiyo 30,000 na hiyo 10,000 ilikuwepo. Ndio namuona nayo huyu bibi.
Wewe bwana, wewe unaishi na mkeo ndani. Hii hela kachukua nani huko ndani?
Bwana Zomboko. Kwa hiyo yeye kawa mkaguzi wa rasilimali fedha kule benki.
Huyo mkeo mjibu vizuri ili mambo yaende.
Asiniambie maneno kama hayo kwa sababu mimi ile hela zimeibiwa ndani.
Sasa unajuaje kama hela ilikuwa mmoja ile ile ndani wewe king'ang'anizi?
Ndio ile ina alama, ile hela ina alama huku na huku.
Ala.
Alama hiyo hapo na alama hiyo hapo hiyo.
Wewe hela zote unazijua.
Nyamaza.
Hela zote unazijua.
Naijua ile hela maana katika zile 30,000, katika zile hela na hii ilikuwepo.
Sasa yaani uking'ang'ania kitu kama vile ruba kwenye mwili kwenye ngozi ya kiboko ndivyo ulivyo wewe. Hiyo ni hela. Kuna ishu nyingine hapa. Swala lilikuwa hela, unamdai mke wake yule bwana, kakuletea hiyo hela. Maneno mengi ya nini?
Hii hela hii jamani, nilileta moja kwa mama Kijumbe.
Umeona?
Tena siku hiyo nilitoka ukumbini nikala vikuku nikafuta elfu stiki ndo alama hii.
Umeona?
Sasa Kijumbe kama umeibiwa hela, aliyoiba atakuwa huyo aloleta.
Wewe subirini.
Umeona?
We mzee wewe. Wewe unaniita mimi mwizi wewe? Wewe hujui mimi pesa nimeitoa wapi?
Kijumbe, oh, kijumbe.
Kwa hiyo hela unajifanya wewe hujui nimeitoa wapi?
Mbona kuna
Kwa hiyo unaniangalia mimi ndio nilichukua hela nikukupa wewe.
Unanikana?
subiri kwanza. Subiri, ameuliza
Wewe.
Usiasikilize hayo mke wangu.
Usiniambie sisikilize.
Huyu ndo kaleta ushahidi, huyu mwizi. Huyu mwizi.
Alafu wewe unamuuliza ile hela kaipata wapi kakupa wewe kivipi?
Hela kakupa huyu. Ndio tunataka tujue hela umempa wewe.
Eh?
Muulize yule.
Wewe hela huyu amekupa kupaje? Mpaka unasema hivyo?
Pale unapoambiwa ukiona manyoya ujue kuku kaliwa, bibi jiongeze.
Au labda
We mama, we
Ah.
ilikuwaje hapa nakuuliza.
mama.
Mimi nataka kuuliza pacha. We mzee usinichanganye na kwambia
Ehe.
Nawe nini unaniangalia angalia?
nitakuja kuita jina lako la utoto kwa sababu yako.
Mwanamke mzima ovyo.
Sitaki. Naomba kuuliza wewe, oya, huyu hela ilikuwaje hadi unamuuliza huyu mume wangu maswali kama hayo?
Hebu mjibu kwanza wewe hapo shanti kuchanti bua leo mwenyewe.
Eh?
Unajua nini mume wangu?
Ah ah.
Hakuna cha kujua nini hapa, kuna wewe
Hakuna cha mume wangu saizi hapa. Hapa kuna mashtaka saizi hapa. Hebu mjibu.
unalijua hili tatizo.
Wewe na
Kijumbe,